Kuja kumpokea Clatous Chota Chama, lakini kuna sitofahamu nyingi. Kwanza inakuwaje mwana?
Bwana, kama kawaida mwanangu, mambo vipi?
Shwari.
Fresh mzee.
Tokea muda gani uko airport?
Mzee baba hapa toka saa 11 yani. Toka saa 11 niko hapa. Yaani tuseme toka saa 10.
Umemuona?
Mzee baba anasema unaona hivyo kwa nahangaika, kwa kifupi sijamuona. Kwa kumuona sijamuona.
Kitendo alichokifanya viongozi wa Simba siku ya leo, wewe kama mwanachama na shabiki wa Simba, ni kitu gani ambacho unajisikia?
Kwa mimi mshabiki wa Simba, mshabiki wa Clatous Chota Chama na mshabiki yani wa tuseme kwamba mimi sijisikia vizuri kwa ufupi, yani sijisikia vizuri sababu sijaelewa nini maana kumficha kutokana na tai mpaka habari zenyewe mpaka jana Ahmed nani Kawambo aliongea kusoma Chama kakaja sio Chama anakuja mwisho hadi Try Again aliongea kuhusu la Chama tutatambulisha, ila wao wenyewe walituonyesha kwenye news zao kwenye mitandao walionyesha kwamba saa 12 pa Chama ataingia. Ndio maana tumekuja hapa, tumekuja kuwahi kuja kumpokea mchezaji wetu, furaha yetu, kipenzi chetu cha Simba, tumekuja kumpokea. Lakini cha ajabu ndo kama hivyo uliona, mara anamtoa huku, mara anamtoa huku, mara anamtoa huku, mara sio ametoa geti gani. Cha ajabu watu wamekimbia, Chama hatumuoni. Sasa sijaelewa sababu kila mtu kama mtu unampenda lazima umuonyeshe. Si Chama tunampenda, tulikuwa tunampenda na bado tunampenda na bado yule ni kipenzi chetu. Sasa sijaelewa wametufanya hivi, wametufumba hivi kwa sababu gani? Labda kwa maslahi yao binafsi au kuna mambo yao wanataka kujua wenyewe, hatujajua. Ila kwamba sisi tumeumia, maana tunaona kama tulivyokuwepo. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona ulifika muda mwingine tulikuwa tunahangaika kwa. Umeona bwana. Sisi yule furaha yetu, kipenzi chetu, sisi washabiki wa Simba. Hapa wangekuwepo wengi, wengine jana huko wamechoka, walikuwepo Zanzibar huko wamechoka. Hapa walikuwepo watu wengi. Unaona bwana.
Labda walitaka kufanya surprise katika mchezo wa Jumatatu dhidi ya Mbeya City.
Huenda wanataka kufanya surprise, lakini kwamba sisi surprise yao na sisi nayo imetuumiza, huenda. Unaona bwana.
Yanga wanapoleta wachezaji wao mara nyingi wanaweka hadharani, lakini Simba kwa nini mnajificha ficha?
Huenda ni protocol ya nani wenyewe, ya uongozi wenyewe. Sijajua, lakini kwamba kwa leo sisi tumeumia kwa sababu mtu amemtangaza hadi saa 12, unaona bwana. Saa ngapi anakuja? Mwisho hadi kuna nani mmoja akapiga naye picha pale, anakuja kutuonyesha sasa hivi, anakuja tuambia Chama sio yuko Tazara huko, sio yuko wapi. Na kweli uliona tunahangaika kama tunaenda kwenye gari la Vunja Bei, tunaenda kwenye ile hali ya pale. Cha ajabu Chama amekuja kuchukua kama madawa ya kulevya. Sasa tujaelewa kwa nini unapompenda mtu lazima umuonyeshe, ajue kama unampenda. Unaona bwana. Sio kwamba eti tuko sisi hapa watu walitakiwa wawe kibao, lakini kutokana na mechi jana Simba wamecheza, wengine wamechoka, wengine nini. Lakini kwamba sisi tumeumia washabiki wa Simba.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Neno moja hapa, yani sisi tumekuta, yani neno moja kwa kiukweli kwamba mimi nimeumia zaidi, yani kwa upande wangu mimi.
Niseme asante kwa timu.
Haina shida, pamoja.
Twende sasa fasa masuala kusojea mazingira ya ruhusa. Bwana inakuwaje?
Fresh tu hivi.
Kwanza pole.
Asante.
Umejisikiaje kuona mtu uliomfuata na hujabahatika kumuona?
Sijajisikia vizuri ila nimejisikia vizuri zaidi.
Kwa nini?
Kwamba sijamuona ila nilivyoona harakati za hapa nimeamini tu ametua, ameshafika. Yupo mjini.
Chama ni kama mwenyeji Tanzania. Hivi kwa nini wana Simba wameamua kumficha ficha wakati alishacheza kwa mafanikio makubwa zaidi ya miaka 6 ndani ya kikosi cha Simba?
Ndio najua amemficha ila sijajua uongozi una maana gani kufanya hivyo.
Wewe kama shabiki wa Simba ambaye umefika muda mrefu hapa, kwa hiki kilichotokea kimekufunza kitu gani?
Kwa kunifunza kwa kweli binafsi mimi ninachoona mimi nimeumia, nimefurahi.
Hivi ikitokea siku nyingine kuna mchezaji anatua, unaweza ukaja hapa?
Kuja nitakuja kwa vile naipenda Simba, napenda wachezaji wa Simba.
Chama amerudi Simba, anatumuona amecheza katika mashindano ya Mapinduzi. Unahisi ni kitu gani anakuja kukiongeza ndani ya Simba?
Vitu vingi sana. Vitu vingi sana tujue kuviongeza.
Kama vipi labda?
Kama kumsaidia Bwalya pale katikati.
Lakini kuna taarifa kama Simba mpo kwenye mazungumzo na Simon Msuva. Hii imekaaje kwa upande wako?
Kwa Simon Msuva mimi nitafurahi zaidi akija naye pia. Maana ni mchezaji Mtanzania mwenzetu na anacheza vizuri.
Kombe la Mapinduzi mmechukua baada ya muda mrefu likiwa ikitawaliwa na Azam kwa miaka 5 na nyinyi mmefikisha miaka 4 kwa maana kuchukua mara 4 mfululizo. Kama Simba mnajionaje sasa, ni moja mbinu ya hamasa kuelekea katika mbio za ligi kuu?
Hiyo ni nzuri zaidi. Inazidi kuongeza morali wa timu kwa mazuri anayofanya hivi, kuanza kuchukua kombe kama hili inazidi kutuongeza sisi, yani kutuongeza sisi morali, hata mashabiki tunazidi kufurahi kwa hizi furaha wanaotupa.
Kwa upande wa Yanga wanahisi bado wao wako sehemu sahihi kwenye ligi na wamesema washuki mpaka mwisho wa msimu.
Wao wanasema wako sahihi, ila bado mechi na bado ligi mbichi kabisa na bado tunaendelea na tunaendelea kutetea ubingwa wetu.
Sema neno moja mashabiki wa Simba.
Kwa mashabiki wa Simba tuzidi kuwa na furaha tu. Mwamba Lusaka amesharudi, anakuja kutenda miujiza yake kama mwanzoni. Kwa hiyo tuwe na amani, tuwe na upendo wa timu yetu.
Sema asante kwa timu yako.
Asante.